Na chama cha wafanyikazi wa nyumbani, hoteli, taasisi za kielimu na hospitali kimetoa wito kwa serikali kupunguza ushuru ziada wa thamani ya asilimia 16 kwa mafuta ili kukabiliana na gharama ya juu ya maisha humu nchini. Haya yanajiri siku moja tu baada ya bei ya mafuta kuongezwa na halmashauri ya kudhibiti sekta ya kawi na mafuta. Hapo jana bei ya mafuta iliongezeka kwa kati ya shilingi 2 hadi 5.
Mnamo tarehe mosi mwezi Julai mwaka huu, ushuru ziada wa thamani wa petroli, dizeli na mafuta taa uliongezeka kutoka asilimia 8 hadi 16 na kuwalazimu Wakenya kugharamikia zaidi kulipia bidhaa na huduma. Hii ni baada ya wabunge 184 kupiga kura ya kuunga mkono kuongezwa kwa ushuru huo hadi asilimia 16 dhidi ya 84 waliopinga marekebisho hayo. Bei ya mafuta tangu wakati huo imekuwa ikipanda mara kwa mara. Hapo jana, halmashauri ya kudhibiti sekta ya kawi na mafuta iliongeza bei ya mafuta kwa kati ya shilingi 2 na 5, huku bei ya mafuta ya petroli ikipanda kutoka shilingi 212 mwezi uliopita hadi shilingi 217 mwezi huu. Bei ya dizeli ilikuwa shilingi 201 kwa lita na kuongezeka kwa shilingi 4 hadi kufikia shilingi 204. Bei ya mafuta taa imeongezeka kwa shilingi 2 hadi shilingi 205. Katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi wa nyumbani, hoteli, taasisi za kielimu na hospitali Albert Njeru anasema kupanda kwa gharama ya mafuta kunapandisha zaidi gharama za bidhaa nyingine na kufanya maisha kuwa magumu kwa mfanyikazi wa Kenya.
Kama ile nyongeza ya finance bill ya VAT 8% ingeangaliwa mzuri, hatungeongeza hiyo 8% VAT kutoka 8% to 16%. Hapo ndipo jibu liko.
Ametoa wito kwa serikali kutafuta njia za kuwakinga Wakenya. Jacqueline Macharia, Darubini Wikendi.